Now, the Kenya Development Agency, KTDA, have issued a stern warning to Tea Board Kenya Chairman Kamau Kaiyu, accusing him of meddling into the ongoing tea sector reforms. The warning comes amidst allegations that Kaiyu is advocating for the reinstatement of former directors that were recently ousted from the tea industry following widespread complaints from tea farmers. The directors representing various tea regions across the country, led by Zone 5 board member Mithamo Wasusana, have raised concerns over what they perceive as attempts to derail the progress made in reforming the sector.
Business community. Na ngavana ninamukeithia muri aro. Bwana Yesu asifiwe.
Chairman wa TBK has a conflict of interest with KTDA. He's a broker. He's a tea broker. Sasa yeye wanataka sisi tufukuzwe tufanye uchaguzi kina Enos Njero na sisi tufukuzwe ndio walete madirectors wengine ambao watapatia waka. Hiyo tutakubali? Tutakubali hiyo? Governor, tunakuomba, Enos ameanza kazi yake na kazi yake ni nzuri. Hii mambo ya reforms ianze saa hii. Kwa hivyo uchaguzi tutafanya next year. Ama namna gani? Na unajua hakuna kitu ngumu, governor.
Arnold, chairman, fanya kazi na ufanyie watu wako kazi, ufanyie wakulima wa majani chai kazi, na tunajua kazi ile Mheshimiwa Gachagua anafanya. Alipoambiwa afanye hiyo kazi ya majani chai na president amefanya, na tutamshikilia mpaka tufikishe 80 shillings a kilo on the minimum.
We are doing what it takes to ensure that we expand the market. We are, for instance, next week we'll be going to Russia to see whether we can unlock the Orthodox sales there. We have challenges in Iran, but that does not mean we don't keep on working to ensure that our farmers are happy by ensuring they have more money in their pockets.
Right now, Kibo Africa has introduced a 200